Tumekataa.
Tumekataa, tunataka haki yetu.
Hata sisi tuko na sako.
Hakuna
Hakuna kutumiwa. Hakuna kutumiwa.
Hakuna.
Sana.
Tumemwambia in a good way watoke, watakuja wakiwa na viongozi wote.
Watoke. Watoke wote. Hakuna kukuja hapa.
Tumekuja.
Huku ni kwetu. Waende huko. Wacha kitaje. Fadhili ya kuwa huku ni kwetu.
Fadhili akuwe.
Fadhili ya kuwa. Hakuna. Hatukuanze. Fadhili ya kuwa.
Kubali.
Hatuwezi kubali.
Watu wanakuja kuangalia vibanda.
Watoke.
Wewe mweshi usitupime. Wewe mweshi. Wewe usitupime mweshi. Mweshi usitupime.
Tokeni sisi wote.
Usitupime wewe mweshi wewe.
Tutoke sisi wote. Hakuna watoke wote. Wote hakuna ujinga hapa.
Ujinga miaka mingi.
Hatutaki ujinga hapa.
Tumetoka.
Wewe ni nani? Hata huwezi pea Rukia rafiki yako. Utaingia hata Rukia.
Asituletee hiyo ujinga hapa. Asiletee utoto, atoe hiyo gari nje.
Ameshazoea kutunyang'anya kila mahali. Kila mahali mabwenyenye ndio wanachukua.
Wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Nyoka wewe. Na kama Lumumba na hawezi tuambia. Watu wamewaleta.
Mimi naingia na Na ukikuja next time tutapiga hii gari na mawe. Tutapiga hii gari na mawe. Kuja next time uone. Tutapiga hii gari na mawe.
Hatuwezi kubali.
Basi kwa reli,
Hatuwezi kubali.
Tutapiga hiyo gari na mawe.
Piga gari na mawe. Watoke tu.
Tunaleta shida kwa watu. Mwambie mkubwa ni vijana wanaleta shida, si
Bila fadhili no way.
Yenu kutuongea Amadi.
Bila Bila fadhili hakuna. Bila fadhili hakuna.
Acha kurekodi.
Fungeni. Fungeni, ingieni mfunge.
Soja, soja. Fungua tu gate. Fungua tu. Eh, usifunge, fungua kabisa.
Tumekataa.
Tumekataa, tunataka haki yetu.
Hata sisi tuko na sako.
Hakuna
Hakuna kutumiwa. Hakuna kutumiwa.
Hakuna.
Sana.
Tumemwambia in a good way watoke, watakuja wakiwa na viongozi wote.
Watoke. Watoke wote.
Tumekuja.
Waende huko. Wacha kitaje. Fadhili ya kuwa huku ni kwetu.
Fadhili akuwe.
Fadhili ya kuwa. Hakuna. Hatukuanze. Fadhili ya kuwa.
Kubali. Watu wanakuja kuangalia vibanda.
Watoke.
Wewe mweshi usitupime. Wewe mweshi. Wewe usitupime mweshi. Mweshi usitupime.
Tokeni sisi wote.
Usitupime wewe mweshi wewe.
Tutoke sisi wote. Hakuna watoke wote. Wote hakuna ujinga hapa.
Ujinga miaka mingi.
Hatutaki ujinga hapa.
Tumetoka.
Wewe ni nani? Hata huwezi
Asituletee hiyo ujinga hapa. Asituletee utoto, atoe hiyo gari.
Ameshazoea kutunyang'anya kila mahali. Kila mahali mabwenyenye ndio
Wewe ni msaliti! Wewe ni msaliti! Nyoka wewe. Kama Lumumba na hawezi tuambia.
Mimi naingia. Na ukikuja next time tutapiga hii gari na mawe. Tutapiga hii gari na mawe. Kuja next time uone. Tutapiga hii gari na mawe.
Hatuwezi kubali.
Tutapiga hiyo gari na mawe.
Tunaleta shida kwa watu. Mwambie mkubwa ni vijana wanaleta shida.
Yenu kutuongea Amadi.
Bila fadhili hakuna. Bila fadhili hakuna.
Acha kurekodi.
Soja, soja. Fungua tu gate. Fungua tu. Eh, usifunge, fungua tu.
Mimi ni kiongozi kwa mji, mimi ni chairman wa msikiti na bado ni kiongozi hapa Bondeni. Sisi kama watu wa Bondeni tumekuwa tukidhulumiwa kimaendeleo sana na hii serikali. Sasa this time round tumeamua hapa railway tuliahidiwa tutakuwa settle hapa. Hapa ndo mahali sisi tutajikuza kama watu wa Bondeni, kwa sababu hii program iko hapa Bondeni. So hatukubali mtu wowote, hatuna leader, hatuna representative, hatuna nani. Hii ni Bondeni community, Bondeni affair. Anything wanataka kufanya hapa, wanataka kuinvolve, wanataka kufanya kitu yoyote, ugavi yoyote, kitu yoyote hapa hivi, lazima sisi kama community tuhudhurishwe. Tena hatusemi tafadhali, tena hatusemi ati tutatuma MCA, tutatuma mbunge ama tutatuma nani. Kama ni Susan Kihika anahusika na hii shughuli, ni yeye akuje aongee na watu wa Bondeni. Hatuna komiti, hatuna nini. Tunataka watu wetu wa grow, tunataka watu wetu wapate faida. So hatutaki mtu wowote wa kuturepresent ama nini. Hakuna vile viongozi watatoka huko wamekuja bila hata area MCA, area MP, wanakuja kufanya upuzi hapa. Hiyo hapa ukweli wa maneno tunasema itakuwa ni fujo. Sisi ni fujo, hii ndo kitu tuko naye peke yake. So MCA hata alikuwa hajakuwa involved. Hata tunashukuru MCA amekuja hapa hivi. Tuko na MCA.
Majina anaitwa Miriam Ngema. Una nani? Kwa majina anaitwa Miriam Ngema, mimi ni mkaaji wa Bondeni, mimi ni mzaliwa pia. Sisi hatuna shida na county government, lakini tuko tuna shida ya kitu moja. Hizi mkutano zinafaletwa hapa usiku. Community imefanya kazi hapo. What they are waiting sasa, wanagojea vibanda. Na kama hatutapata vibanda, tutapotelea wote. Na hatutaki ikue hivyo. Sisi tumevumilia, mikutano zimekuwa zinafanywa hapa usiku. Wanakuja hapa na magari bila hata MCA wa area, bila hata MP wa hii area, na wanakuja wanafanya. Hii imefika time tumenyamaza ya kutosha, but this round Sisi hatunyamazi. Safari hii we are tough. Sisi, na wasiende kufikishia governor vile tujasema. Mimi ninawajua.
Yeah.
Wafikishie governor the right ile tumesema.
Vile iko. We shall fight until the end.
Sisi hatukatai stage. Simwambie huyu. Sisi hatukatai mambo na stage.
Tuletee ujinga na uwanja yetu walai. Sasa leo hapa hakuja kifua kimangoto.
Hatuna shida na SACCOS. Hatuna shida na SACCOS. Na venye wameambiwa hapa waende wafikishie governor hivyo. Sisi tumesema hivi. Hata kama ni SACCOS hawatakuja hapa bila MCA wa area na hawatakuja hapa bila MP. Hiyo tu ndio shida yetu. Na community pia wa involviwe. Lakini mambo ya kutuletea SACCO ati kutuambia wamekuja kuona kama ni ukweli ofisi ziko. Kwani hizi zilikuwa zinajengwa ni choo?
Wache kutubeba ujinga.
Tuache hiyo.
Kwanza ambao ukweli yote, wache kutupima.
Na hatarisha watu wa Nakuru County. Usoeva mwenye anauziwa hizi vibanda ajue akikuja hapa.
Ametoka udu.
Atatoka.
Akikuja hapa, hebu niondolee hawa source.
Mangano! Oi, oi, oi!
Waambiwe hivi. Usoeva mwenye anapeana pesa, wewe endelea tu kupeana pesa.
Leta ujinga na hii uwanja walai.
But nakuhakikishia ukikuja hapa utamke tu jina ati ulipeana pesa unataka kibanda, hata sisi pia utatupea hiyo pesa. Hivyo tu. Hata sisi utatupea hiyo pesa.
Oh, kujeni kujue.
Okay. Nini kitu ya kwanza ambapo kwamba vile tumekuja tumeona kuna jamaa iko na list. Hiyo list anazungumza na wengine ni kama anaweka tick nini na nini. Alafu mheshimiwa amekuja anasema alipotukuta sasa sisi tuko hapa hivi, Mheshimiwa Kuria anasema ati hao watu wa Sacco wamekuja kuconfirm kama hizi ni kweli zilijengwa. Mwaka mbili sasa ndio watu wanakuja kuconfirm. Wasibebe watu wajinga. Sisi watu wa Bondeni safari hii tumesema hatutakubali kubeba ujinga. Utakujaje alafu unakuja hata bila kupigia area MCA? Unakuja tu hapa hivi. Sisi kama yeye haheshimu Fadhili, sisi tunamheshimu. Kitu yoyote lazima Fadhili kiongozi akuwe hapa hivi. Angempigia Fadhili amwambie kuja hapa hivi kuna 1 and 2 and 3 inataka kuendelea. But Fadhili si wenyewe ndo tunamuuliza uko wapi? Sisi tuko hapa hivi nini hapa Ziwani tunaona watu wanashughulika na hapa hivi. Kwanza kitu ya kunichekesha na bado ndacheka. Ati wamekuja kuangalia hizi kama ni kweli. Walisikia ni choo ndo zinajengwa hizi hapa hivi. So walijua stage lazima ikuwe na ofisi, ikuwe na nini mahali ya parcels. Wanakuja kuconfirm nini saa hizi? Na hiyo mambo tumesikia fununu, tumesikia ati wanakujaga usiku. Hatutalala, waambieni. Hatutalala. Wakuja saa 8 usiku tutakuwa.
Kwa nini mnawekewa mawe? Ya nini mawe?
Uwanja mchukui.
Kwa majina ni Mustafa Ndegwa. Ukiangalia mimi ndo chairman wa vijana. Ukiona wamekasirika, si ati wamekasirika bure.
Na vijana wako nyuma. Kwanza Mradhi anasema mboto toyo.
Ukiangalia wengi ni wasee wenye walikuwa kwa crime sana, unaona?
Alafu anapigia sasa ile ya kupigishia uwanja.
Na wengi wamereform. Na vijana ukiangalia wanasumbuaga sana MCA na wanasumbua sana TM. Jua nini wiko idle. So unaona mtu kama Mheshimiwa Kuria ametoka huko mbali, ajui hapa mtaani vijana wanakaa design gani, unaona? Sasa ule mwenye anaelewa vijana hapa zaidi ni nani? Ni MCA na TM, unaona? Sasa ukiangalia Kuria anakuja na watu kutoka huko, hatajaongea na area MCA ama area MP, akawaambia ni aje kuna vijana, hata si hata tujui Kuria amepanga wapi vijana. Unaona? Na ukiangalia si tunajua MCA na MP kuna venye wamepanga vijana, wanajaribu kuangalia hata hali vile watapata choo, watapata hata space ya kaosh, unaona? Lakini sasa unaona tunashangaa tena vijana wanasikia Kuria amekuja tena hapa hivi na watu wako na magari, watu wametoka kwa kaunti, unaona?
Waizi.
Si ati hatuheshimu kaunti, tunaheshimu kaunti, lakini pia je, tunaomba pia waheshimu nani, mtu mwenye yuko karibu na sisi MCA.
Natuheshimu pia sisi.
Unaona? Na MCA ndo anajua shida ya vijana, unaona?
Pia wanaheshimu pia sisi juu uwanja ni yetu. Pia sisi wanafaa tuheshimu.
Unaona? Pia vijana wanaona ni kama hawajapewa heshima.
Juu pia si uwanja ni yetu. Wanafaa tuheshimu.
Lakini vijana wana shida, kenye wanaomba nini? First priority. Vile MCA alikuwa amesema watu wa Bonde ndo wanafaa waangaliwe na MP. Hiyo tu ndio kenye utastick nayo.
Ama mkubwa tunataka tukuwe waizi.
Vijana hawataki kurudia uwizi.
Tutaki kuwa waizi. Tunataka aje kureform, tuko na mboka zetu kwa hii stage.
Sasa aje county government, madam governor, Pia we angalia MCA na uangalie pia bwana MP. Ndio pia hapa hivi chini kuwe rahisi. Juu ukiwork pia na watu wenye uko huko juu, mambo hapa chini itakuwa ngumu kwako.
Hao ndo wanajua ground.
Juu vijana ndo ujue pia aje, hao ndo wanaamua vile itakuwa hapo mbele saa hii. Inshallah.
Kwa majina ni Sospita, mkazi wa Bondeni, mzaliwa wa Bondeni. Tunasema hivi, shughuli ya hii kiwanja, in fact ilikuja kulonchiwa na Madam Susan. Tulifanya kikao, kuna wamama wetu na dada zetu, ndugu zetu wanafanya biashara hapa, walitolewa ili tupeane space ya kufanya nini, ya stage kutengenezwa. Na tunasema hivi, vile stage inaisha, lazima wakuwe the first priority wakazi wa Bondeni wafanye nini, wapatiwe kazi hapa. The other thing, si hapa tu stage peke yake, mpaka ile soko. Soko lazima watu wa Bondeni wapewe, ama the lower biashara wapewe the first priority. Na hizi mikutano za usiku hatuzihitaji. Na tunataka kuambia Madam Susan hivi, akifanya kikao afanye na MCA, the area MCA whereby is Fadhili Mzuri na the area MP TM. Hizi mkutano zingine za usiku, mtu yote anakuja kufanya kazi usiku ama mkutano za usiku hapa, tutawapeleka mbio.
Mbio ni mbaya.
Town watu kuna vibanda vyao. Hizi wani ni yetu watu wa Bondeni ama na watu wa stage, niseme watu wa mabasi ama the stakeholders wa magari, tunawa welcome wakuje shughuli, sababu hao ndio watafanya nini, watatuletea pesa ama watatuletea investment pande huku chini.
Lami ya namba 1 ya Bondeni tunataka kujua kama inatengezwa ama itengezwi.
Tumekataa. Tumekataa, tunataka haki yetu.
Hakuna kutumiwa. Hakuna.
Sana
tunamheshimu in a good way. Watoke.
Watoke.
Watakuja wakiwa na viongozi wao.
Watoke wote. Hakuna kukuja. Huku ni kwetu. Waende huko. Wacha kitaje. Fadhili ya kuwa huku ni kwetu.
Fadhili akuwe.
Fadhili akuwe. Hakuna. Hatukuende. Fadhili akuwe.
Watu wanakuja kuangalia vibanda.
Watoke.
Wewe mweshi usitupime. Wewe mweshi. Wewe usitupime mweshi. Mweshi usitupime.
Tokeni sisi wote.
Wewe mweshi wewe.
Tutoke sisi wote. Hakuna watoke wote. Wote hakuna ujinga hapa.
Ujinga miaka
Hatutaki ujinga hapa.
Tumetoka.
Wewe ni nani? Hata wewe pia rukia rafiki yako. Hata rukia.
Asituletee hiyo ujinga hapa. Atuletee utoto, atoe hiyo gari.
Ameshazoea kutunyang'anya kila mahali. Kila mahali mabwenyenye ndio wanachukua.
Wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Nyoka wewe. Kama Lumumba hawezi tuambia. Watu wamewaleta.
Mimi naingia na ukikuja next time tutapiga hii gari na mawe. Tutapiga hii gari na mawe. Kuja next time uone. Tutapiga hii gari na mawe.
Hatuwezi kubali.
Basi kwa reli,
Hatuwezi kubali.
Tutapiga hiyo gari na mawe.
Piga gari na mawe.
Tunaleta shida kwa watu. Mwambie mkubwa ni vijana wanaleta shida.
Bila Fadhili no way.
Yenu kutuongea
Bila Fadhili hakuna. Bila Fadhili hakuna.
Acha kurekodi.
Fungeni. Ingieni mfunge.
Aende. Ala. Atoka aende.
Ni yetu.
Wewe usifunge, fungua kabisa.